Frida, mambo vipi?
Oh yeah. Ani good.
Habari za Arusha?
I bless you tu, tofauti na huku hapa bana.
Okay, una muda gani sasa hivi uko Dar es Salaam kama mkazi?
Aya. Kama mkazi, I think like 2 or 3 months. Miezi 3, yeah.
Oh, okay. Katika kipindi cha miezi 3 jina lako kwenye radio limekuwa kubwa sana, una shine.
Yeah, man. Turn up.
Ah?
Turn it. Yeah, man.
Okay, hongera sana. Unapenda sana presentation yako, uko very natural, umechangamka, hype moja ya hatari sana, au sio?
Asante. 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 Noma.
Ulikuwa unajua ungekuja kuwa mtangazaji wa radio?
Honestly no.
Mm?
Hapana. Nilikuwa najua nitakuja, sina uhakika kama nilishai kufikiri nitakuja kuwa mtangazaji wa radio kihivo, kwa sababu mimi ni msanii, so like nilikuwa najua nitafanya sanaa ya muziki peke yake, lakini I believe ni good experience naopitia.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Na yeah.
Safari yako ya mpaka umefika hapo East Africa Radio unafanya kipindi cha The Cruise ilianzaje? Kwa sababu mara ya mwisho nafahamu kwamba ulishiriki Bongo Star Search na ulikuwa ngapi?
Oh yeah. Watatu.
Ukawa watatu, sio? Na ulipata mashabiki wengi sana kwa sababu unajua hip hop, unajua tofauti kabisa yani, au sio?
Yeah, different nini, yeah man. Uh-huh.
Safari yako ya kuja kwenye radio ilianziaje? Ulianzaje? Au katika kipindi ambacho umemaliza tu kushiriki BSS au ilikuwaje?
By the way, mi nimesoma media production. Oh yes.
Ah, wapi?
Arusha, chuo kinaitwa, what's the name of it?
Okay. Mm.
I got to remember. Kikongara Mtoni.
Okay.
Nimesahau jina.
Utaikumbuka mbele ya safari inatokea hiyo. Aha.
Yes, habari maalum.
Habari maalum.
Nimesoma habari maalum certificate.
Yeah, maarufu sana hiki chuo.
Watasikitika sana nimesahau chuo cha certificate. So nilivyomaliza sikuwa mpenzi wa shule kivo.
Mm. Oh.
Yeah. So baada ya kumaliza certificate was like ngoja niende nikashiriki BSS. Nikaenda nikashiriki BSS, ikanifikisha hapo nilipofika.
Mm. Okay.
Nikarudi mtaani, nilikuwa natakiwa nirudi shule.
Mm.
Nikifikiria shule sio mzuri wa shule kiasi hicho.
Mm.
Nikasema niende nikajaribu kuomba kazi kwenye media. So nikaomba kazi kwenye media.
Okay.
Nikiwa naogopa jina litapotea na nini.
Yeah.
Na nishapata chance ya kujulikana na watu, it's like, lazima nikae sehemu fulani.
Mm. Okay.
Ila nilikuja kujua wakati niko shule nilikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanaangaliwa sana, watu wakiamini mtangazaji mzuri.
Oh.
Oh yeah, sema watu nilikuwa na ndoto ingine kabisa, kawaida.
Japo wewe uko unajikataa wewe. Wewe unawaza rap tu.
Yeah, nilikuwa nawaza rap tu.
Ah, sasa ikawaje ukafika East Africa Radio?
Baada ya kutoka kwenye nilikuwa ilifikia time nikasema nataka nije Dar es Salaam kufanya mziki.
Mm.
So I was like naongea na familia nini, wakawa wanazingua zingua.
Mm.
Bahati nzuri nikapigiwa simu kutoka East Africa, fulani fulani njoo.
Mm. Oh.
So I was like okay, it's a good opportunity, acha niende. Ndo nikaenda East Africa kama zali nini, nikaingizwa kwenye kipindi cha The Cruise.
Mm. Oh.
Haya.
Kipindi maarufu na kikubwa sana nakumbuka alikuwa na kihost Steve Kafaya, Steve Mganda yule.
Oh yeah man.
Baadaye of course akaja kushika Sam Misago, kuna wakati alishika Gaseba, kimesha kushikwa na watu wengi wengi sana.
Yeah, na ambao wamefanya vizuri pia.
Okay, mmekuta kipindi ambacho kiko hot, Mami Baby akawa amehamia Clouds.
Oh yeah.
Wewe sasa hivi unakishika na Smash ambaye ni mtangazaji mpya kidogo, kwa maana ya alikuwa anafahamika Dodoma zaidi.
Yeah.
Challenge ilikuwaje kushika kipindi maarufu na kikubwa afu nyinyi ni vijana mnaweza afu ni vichipukizi?
Watu wapya. Yeah. Una mimi tokea maisha yangu siku zote sijai kufikiria kuwa namba 2.
Uh-huh. Mm.
Siku zote ni namba 1.
Oh, nice.
Na nikishaanza kwamba mimi ni namba 1, hata uniambie leo nikashike sijui kipindi gani, hata Hot 97 natangaza Angelina, I'm gonna kill it.
Nice. Mm. Mm. Utakamua tu.
Yeah, hivyo ndo nilivyo. Kwa hiyo like, okay, sawa, acha niende nikafanya na nikafanya.
I love it. Okay.
Yeah.
So far reception ikoje? Kwa sababu mnapata feedback kutoka kwa wasikilizaji. Mimi naona ni show kali sana, mmeweza kuimudu vyema. Wasikilizaji wanasemaje?
Wasikilizaji wengi wanapenda show yetu.
Okay.
Na sikuwahi kufikiria kwanza kipindi wakati inafanywa saa 1 mpaka saa 4, I was like okay, hapa tunapata mashabiki zaidi.
Mm. Mm.
Ila saa 3 mpaka 6 kamili the mashabiki walivyo, it's like a new thing man.
Oh, yeah. Yeah. Mm.
Yeah. Naamini ni bless, watu wanaelewa sana kwa mtaani.
Okay.
Alafu ni kipindi cha tofauti.
Mm.
Na mi siku zote kama msanii naamini mziki lazima uwe tofauti. Na nimepata kipindi ambacho kina kitu cha kitofauti.
Okay.
Sio tu kipindi, sio fashion.
Mm.
Kila mtu anafanya hicho hicho.
Au sio? Yeah.
Yeah man.
So uko da center ya muziki wa Bongo na wewe una passion kubwa sana kwa rapper. Ushaanza Tengeneza mazingira kwa maana ya kuingia studio, kutengeneza ngoma na nini?
Nishafanya kazi nyingi sana. I'm about to release my song, by the way.
Oh.
Yeah, lakini nishafanya kazi nyingi, nimekutana na watu tofauti. East Africa imenipa exposure kubwa sana ambayo sikuifikiria mwanzoni.
Okay.
Wale watu ambao nilikuwa nawaona tu, sasa hivi nimekutana nao, nishafanya kazi na watu wakubwa ambao nilikuwa na ndoto nao. So it's a big deal.
Okay. So tutarajie lini hiyo ngoma sasa?
Probably kama sio mwezi huu wa 10 ni mwezi wa 11 mwanzoni kabisa.
Oh.
Yeah, nitakuwa nimeachia with the video and stuff.
Okay. Mtangazaji ambaye ana ama rapper ama msanii ambaye anaingia kufanya utangazaji, baada ya muda huwa ana option mbili kubwa, kwamba mwingine anaacha utangazaji anaingia kwenye mziki kabisa, mwingine anaacha mziki anafanya utangazaji 100%. Kwako wewe tutegemee option ipi?
Kitu ambacho nilicho nacho ambacho ni kikubwa sana naamini.
Vyote vyote utafanya?
Mimi my dreams ni success.
Okay.
Na kama ndoto zangu ni mafanikio, mafanikio yangu yatakapokuja, that's where I'll be.
Okay.
Yeah. Iwe ni kwenye mziki 100%, iwe kwenye media 100%.
Okay.
Lakini ndoto zangu ni success. Yeah, hivyo vitu vingine vipo kwa sababu ndo vitu ambavyo Mungu ameshaniwekea, lakini lazima nipate success.
Okay.
So naweza nikapata success ikawa nikata na kipindi changu tu ila nafanya mziki. Sijui unaelewa point?
Yeah.
Yeah, man.
Sawa sawa. Sasa hivi ni kazi kubwa sana kwa mtangazaji chipukizi kutengeneza jina, watu wakawa wanamfahamu, unajua ile role kama kina Salama Jabri, unajua kila mtu anamfahamu, lakini kwa muda mrefu sana imechukua muda mrefu sana kuwa na mtangazaji mpya kabisa ambaye ana influence hiyo.
Yeah, man, sana. Yeah.
Wewe sijui future ikoje, lakini wewe nakuona una hizo character kwamba baadaye utakuwa na jina kubwa sana kama ukiendelea kufanya radio, kama usipoamua kuitosa.
Oh, yeah.
Unadhani kwa nini inakuwa ngumu kutengeneza media personality mkubwa na mwenye influence katika kizazi hiki sasa hivi?
Watu wengi walioko sasa hivi kwenye media ambao wanafanya vizuri sana na ni wakubwa, wana mzunguko wa watu wengi sana.
Okay.
So ideas ni za watu hawa wa nje wengi. I believe so.
Okay.
Kwa akienda pale anakuwa na ile natural thing alonayo anaipeleka.
Okay.
Watu wengi ambao ni chipukizi, we don't have all that.
Yeah.
Kwa ndio maana inakuwa ngumu kuja kutokea. Yaani ukiona mtu ana hicho na amefumuka, ujue alichonacho ni kikubwa zaidi ya yule ambaye yuko kwenye industry na ni mkubwa.
Okay.
That's the main point.
Na swala la labda kuiga hivi, labda kuiga role model wako na kutangaza kama yeye au nini, unahisi kama labda sio tatizo pia?
I believe kumwiga role model ni kitu kizuri sana. Mimi kwa upande wangu.
Okay.
Kwa sababu hauwezi ukamwiga kama maisha yako yote umemwiga. Iko siku utajikuta wewe ni nani kwenye ile kitu.
Okay.
Umeelewa? So unavyomuiga unapata kitu kikubwa zaidi. Kwa sababu by the way mtu akakaa akasema ah, fulani anatangaza kama fulani, big deal.
Okay.
Yule mtu ni mtangazaji na ameshajulikana, which means now unakuwa kama yule. Kwa I don't believe kumuiga role model.
Okay.
Kibaya ni kukaa na ule role model mpaka mwisho unashindwa sasa kujipata wewe ni nani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tupe bars basi, eh? Maana najua bars wewe zimejaa kichwani.
Ah, hivi bars ni nini?
Tupe mashairi.
Ah, hivi ndo mashairi. Alright. Yeah, assalamu alaikum. Hali ipi ni vipi ya ina umuhimu? Ni kuntu wamechakaa kutu ni tubu naogopa ni sugu mazambi yanajileta. Siku hizi si rahisi maumbo kuwaga kiki ila imekuwa ngumu kozi mgumu sina takalio feki. Asante.
Umetisha Frida.
Thank you.